Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Minaamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unaomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo bule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani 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 na nakulaumiwa. Oh. Nani nani tamlaumu? Nani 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 tamlaumu?
Wote vigeugeu,
Sio ndugu hata jirani, wote siamini, hata sijui ni nani mbaya wa mimi.
vigeugeu, wote vigeugeu, vigeugeu, wote
Yananichanganya, yanaumiza roho, wananichanganya walimwengu yeah.
Samahani kaka,
Bila samahani dadangu, nakusikiliza.
kama hutojali, naomba unisaidie maji ya kunywa.
Usijali dadangu, maji haya hapa. Haya hapa dada.
Nashukuru sana.
Samahani dadangu, unaonekana we ni mgeni katika hichi kijiji.
Kweli mimi ni mpita njia tu.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Shoga yangu, genge lako sasa hivi mashallah.
Hapa limepungua sana shoga yangu, usione hivyo.
Kwa hapa limepungua.
Limepungua sana, vitu vilikopo vingi mno, lakini naona kila siku vitu vimeisha na hela sizioni.
Au unakula sana, maana shoga yangu wewe kwa kula.
Siwezi kula hela mtaji, siwezi kula, lakini ndo kama hivyo unavyoona tena.
Ila hata hivyo, hata kama vimepungua lakini mashallah.
Ndo hivyo tena.
Yaani nimepambana bro wangu mpaka nafikia hapa nisijui hata nikwambiaje yani. Yaani ndio ninavyokuambia umenipa ushauri kupeleka mashine kule, nipeleka mashine tatu na zenyewe umeiba yani.
Yeah.
Ah, wewe acha ndugu yangu.
Asa. Kwa hiyo hakuna yani ulipeleka pelekaje, yani hujaweka mtu au imekuwa?
Mimi nilipigiwa simu nyumbani bwana, kuna Mnyantusi sijui wewe sijui unawajua Wanyantusi. Wakasema anapiga kazi. Si nikamchukua yule pale. Nimempeleka si nikamweka kule nikamwekea unga, madagaa, mavitu kibao mwanangu. Ah. Hayupo, naenda kwa yayu haonekani mtu hapo.
Tatizo rafiki yangu, unamwajiri mtu imradi mtu. Kuwa na mtu ambaye anakuwa kabisa serious na kazi yako. Si umeona?
Eh.
Yaani vitu vingine utakuwa wewe serious, yani kwamba anafanya kilimo unakuwa oya.
Vipi?
Yule mdada vipi? Mbona yakaa eleweki hivi?
Sio kwanza minywele yake ilivyokaa.
Afu hana hata viatu.
Yaani kama chizi. Alo midada mingine bwana ni sijui ipoje.
Ha, shoga yangu. Umemwona yule binti?
Yuko wapi?
Yule kule, sio ni mgeni yule. Anaonekana ni mgeni katika kijiji hiki.
Yule kweli ni mgeni.
Ndiyo.
Ila kama chizi.
Sijajua.
Mtu achane naye.
Ila tuachane na hayo.
Sasa mtu unaweza ukatembea vile kweli ati mtaani. Ah.
Achana naye. Sasa mimi hapa pale shambani kwangu kuna kibanda kabisa nimekijenga ni kwa ajili ya kuweka vitu vangu.
Yeah.
Sawa. Kutoka kufuli, yani na kuna mtu na haipiti wiki bila mimi kufika pale.
Mtu kabisa.
Kwa hiyo vitu tuwe serious na mambo hayo.
Shida sasa huyo mtu kabila gani ndo nataka nijue mimi.
Ah, sio kabila, we mwangalie mtu mwaminifu, kwani kabila fikiri kuna nani?
Ah, mimi si wakaniambiaga si Wapogolo, Wapogolo, ah, nikajua Wapogolo bwana. Ah, Wapogolo sio watu Wapogolo.
Shoga yangu na huo ubuyu.
Ndiyo.
Si unamjua shoga yako unapenda kutembea naye?
Nani tena?
Shoga yako unaendaga naye kuchuma nyanya.
Ehe, kafanyaje?
Juzi sikafumaniwa.
Na nani?
Hizo taarifa huna?
Hae, hae, ao, ao,
Ndugu yangu vipi hapo?
hae.
Ah, safi kama kawa.
Naona pata makula hiji.
Ah, safi kama kawa.
Vipi kaka? Safi kwema?
Ah, kwema kabisa.
Naona kula miogo hapa kitu cha kasa hapa.
Nakula kabisa nakuwa niingie shambani sasa hivi kufanya kazi.
Ndio maisha yetu ya kijijini hapa. Huyu yuko wapi? Wewe Ashura. Uko wapi mtoto mlogo ita miogo mitano huko?
Changamka bwana, sisi tunaenda shamba bwana naye, mbona jitenga naye kama nyama za mishikaki?
Mwambie miogo mitano na chai mbili.
Eh, mihogo mitano na chai mbili.
Chakula kavu kavu ndugu yangu.
Eh, changamka changamka changamka, nenda shamba huko.
Nzuri.
Hey, mtoto huyo.
Na chai vikombe viwili dada.
Leo tuvalia dela leo. Nilikuwa sijaoa mimi.
Sasa ndugu yangu.
Hii chai ya Tanga hii. Chai nyeupe kama wewe yani. Mashallah. We, tuanze kula ndugu yangu bwana.
Karibuni wateja.
Hamna shida.
Sasa ndugu yangu umesikia bwana? Leo asubuhi kipindi natoka na kisimani, kuna mdada mmoja nimekutana naye bwana. Yaani hata simuelewi elewi jinsi alivyo yani.
Kivipi yani?
Chizi sio chizi, yani amevaa manguo yani ya ovyo ovyo, hata simuelewi ndugu yangu. Alafu yule mdada inaonekana ni mgeni katika hichi kijiji.
Hebu tulia kwanza. Huyu kama mwenyewe nimekutana naye
Acha bwana.
kavaa kanga kajifungia hapa kama mtu mwenye ujauzito na manywele timtimu,
Ndio huyo huyo na mwenye nimekutana naye hivyo hivyo kama unavyohadisia na mimi ndio hivyo hivyo.
yuko peku. Ndugu yangu, yule dada sio bure, yule dada atakuwa chizi. Kama sio chizi, ndugu yako ndugu zao wamemloga.
Hapana. Nikisema chizi au amechanganyika itakuwa swala la uongo. Kwa sababu gani unajua? Mdada chizi hawezi akaniomba maji ya kunywa.
Lakini kumbuka naye chizi anakunywa maji. Kwani chizi hanywi maji?
Sijui tutafanyaje hapo ndugu yangu.
Ila kama yupo kijijini hapa tutamuona tu. Mazingira yake tutayajua kama chizi au sio chizi. Twende kula miogo ndugu yangu.
Mimi na wasiwasi naye yule dada atakuwa chizi bwana. Ila ninachojiuliza chizi gani anaomba maji ya kunywa? Sijui unanielewa ndugu yangu.
Twende kula miogo ndugu yangu, twende shamba tunachelewa. Tusiongelee mambo yake hayo. Ya nini?
Dashula. Pilipili kidogo tuongeze bwana. Si unajua si vijana kijijini lazima pilipili nyiwe nyingi.
Afu Ashura sio jitenga na watu, kana wateja. Changamka mtoto wa Morogoro wewe.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unaomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo bule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu.
Ao, ao, aye, aye, ao, ao,
Mjomba. Mjomba.
Ndiyo mjomba. Karibu.
Asante.
Karibu mjomba.
Asante.
Mjomba unaonekana una ghadhabu sana.
Ndiyo mjomba. Mpenzi wangu sasa hivi hata simuelewi. Nikimpigia simu zangu hapokei. Hata nikikutana naye barabarani ananidharau na kunijibu jeuri. Kwa mjomba, mimi nimekuja hapa, naomba unisaidie umweke mpenzi wangu sawa.
Ah, mjomba. Kwa hiyo shida nitakutimizia. Lakini kwa sasa ama kwa leo sitoweza kukufanyia hiyo kazi.
Mjomba, mimi naomba tu ungenisaidia hata kidogo, maana mjomba ni mama na mama yangu alinikabidhisha kwako. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, yani nisaidie hata kidogo, umrekebishe mpenzi wangu, yani umweke sawa.
Mjomba, kiufupi mimi leo nipo kwenye siku zangu. Kwa hiyo siwezi nikakusaidia. Hivyo unaweza ukaja kesho nikakusaidia mjomba wangu.
Sawa mjomba, nashukuru kwa hilo. Mimi naenda mjomba.
Haya, usijali mjomba wangu, wewe njoo kesho mapema.
aye, aye.
Habari dada.
Salama kakangu.
Una shida gani dadangu, mbona umekaa juani?
Ni maumivu ya tumbo tu ndio yanaonisumbua.
Alafu sio mara ya kwanza mimi na wewe kuonana, hii ni mara ya pili sasa.
Ni kweli kakaangu.
Una shida gani dadangu?
Itakuwa ni njaa, maana tangu jana sijapata kabisa chakula.
Aha, sawa. Sasa dada, kama njaa ndio inayokusumbua, twende nyumbani ukale. Ukishamaliza kula utaendelea na safari zako.
Nashukuru sana kakaangu, nashukuru kwa msaada wako.
Ah, inuka twende dadangu, ende ukale.
Asante sana.
Kula dadangu. Kula dadangu, jisikie kama uko nyumbani, sawa?
Nakula kaka.
Kula, usiogope, usiogope. Kula.
Ah, asante.
Kula dadangu, usiogope, jisikie kama upo nyumbani.
Asante kaka.
Au nimepika chakula kibichi dadangu?
Hapana.
Mbona kula kwa aibu sasa?
Hapana, mbona nakula?
Kama chakula kibichi niambie dada. Maana ulikuwa unalalamika njaa inauma, nikaamua ningie jikoni nikupikie.
Nashukuru sana kakaangu, maana leo sikuwa hata na matumaini ya kupata sehemu ya kula. Kwa kweli Mungu atakulipa kwa hili ulilolifanya kaka.
Mungu atatulipa sisi sote, maana Mungu yu mwema kwa kila jambo. Na ametuleta duniani kwa ajili ya kusaidiana sisi binadamu.
Unaomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo ule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani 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 na nakulaumiwa, oh.
Natosha.
Nani nani tamlaumu?
Nani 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 tamlaumu? Wote vigeugeu, sio ndugu hata jirani.
Inatosha dada yangu.
Ah, kakaangu, kwa kweli nashukuru sana kwa hili ulilolitenda siku ya leo. Kiukweli sasa najihisi ni mwenye matumaini sana.
Sawa dada, maji ya kunywa hujanywa, lakini kunywa maji kidogo ma. Umeniambia unaelekea safari ndefu.
Asante sana kakaangu.
Aya, na mimi nashukuru pia.
Asante. Sasa hapa naweza kuelekea na kuendelea na safari yangu.
Sawa dada yangu, mimi nakutakia safari njema huko uendako. Mungu akubariki.
Sasa. Ah, kakaangu, kwa heri.
Aya, safari njema.
Haye,
Mjomba, kazi yako nimeshakutimizia.
Ndio. Sawa mjomba.
Hivyo mjomba, nimekuandalia dawa. Na dawa hiyo ukosee wewe tu masharti nitakayokupa.
Sawa.
Yaani masharti yako ukizingatia, basi shida yako yote imeteketea.
Nimekuelewa.
Mjomba, nadhani unaiona dawa ni hapa.
Ndio.
Hakikisha utazingatia masharti nitakayokupa.
Sawa.
Ukifanikiwa juu ya hilo, basi shida ile ya kuniambia mpenzi wako akusikiliza na kudharau itakuwa imeisha na atakutii mwenyewe.
Sawa.
Kamata hii dawa. Mjomba, hiyo dawa sharti la kwanza hakikisha hiyo dawa namwekea kwenye kinywaji, iwe bia au soda, hata maji.
Sawa.
Sijajua hapo utachagua ni kipi cha kumwekea.
Tena ngoja niende sasa hivi, yani sina muda wa kupoteza mjomba.
Hakikisha anakunywa. Akinywa basi shida yako imeisha.
Basi mjomba, ngoja mimi niende niwahi kabisa, nifanye haraka.
Ndio hivyo mjomba wangu.
Sawa mjomba, baadaye.
Sawa.
haye, haye, ao, ao, haye, haye,
Za asubuhi.
Salama vipi?
Safi, mzima.
Mzima. Asubuhi yote umefuata nini kwangu wewe?
Wewe utaniulizaje nimefuata nini wakati nimekuja kwa mpenzi wangu?
Sasa hata kwa mpenzi wangu ndo asubuhi yote kati muda wa kazi huu.
Nimekuja nina maongezi na wewe.
Sasa maongezi gani? Mimi sasa hivi nawahi kazini, muda maongezi sina mimi.
Yaani hata kwa dakika moja tu.
Hiyo dakika moja hiyo tunasubiriwa kwa kazini hiyo. Unaitaka wewe.
Basi hata sekunde mbili.
Sina basi kuwa muelewa wewe, sina muda wa kuongea na wewe.
Basi nimekuletea kinywaji hiki hapa.
Sina muda wa kunywa juisi.
Mimi nimenunua hii kwa ajili yako.
Sawa, umenunua kwa ajili yangu lakini sijisikii kunywa juisi.
Sawa, basi naomba upokee.
Siwezi kupokea.
Utakunywa hata baadaye.
Nenda kunywa chai barabarani huko.
Sawa, ndio, utakunywa hata baadaye.
Hamna, siwezi nikaipokea. Sasa nitaipokea nitaipeleka wapi? Nishakwambia siitumii.
Mimi nimenunua hii juisi kwa ajili yako.
Wewe ni mgumu kuelewa, hapo ndo waga tunakosana mimi na wewe. Mimi niko busy nawe kazini.
haye, haye,
Odi.
Karibu.
Karibu. Asante.
Karibu bwana Kibudu.
Asante.
Karibu bwana, keti hapa.
Ah, halo, Miss Kai.
Karibu, wima hivyo.
Ah, Miss Kai kwa kweli. Na haraka sana.
Ah, kwema lakini.
Ni kwema lakini sio kwema sana.
Naam.
Bwana Chitemo, nimekuja hapa Kuna jambo nataka tuzungumze.
Sawa.
Bwana Chitemo, nadhani unajua mashamba yangu yamezunguka shamba lako.
Sawa.
Hivyo basi namaanisha shamba lako lipo katikati ya mashamba yangu, na uwezo ukaingia shambani kwako pasina kukanyaga mashamba yangu. Kwa hiyo kilichonifanya nije hapa, nahitaji uniuzie lile shamba lako ili mimi niunganishe yawe pamoja yote na mashamba yangu.
Bwana Kimbudu, nimekuelewa. Lakini mimi kweli nina mashamba zaidi ya 6 kwenye hiki kijiji. Lakini katika shamba langu nguzo ambalo nalitegemea ni shamba lile ambalo limepakana kwako. Kwa hiyo basi, kwa vovote hiyo itakuwa ni ngumu Bwana Kimbudu kukuuzia lile shamba wakati ndio shamba ambalo nalitegemea. Kwa hiyo hilo halitokuwa, haitowezekana.
Bwana Chitemo, ndio maana nimekuja hapa tuzungumze. Niko tayari kununua kwa bei yoyote ile utakayotaja. Niko tayari kukupatia mradi unipe lile shamba.
Bwana Kimbudu, yaani kwa bei yoyote au kwa gharama yoyote mimi sitoweza kukuuzia lile shamba, kwa sababu shamba hilo mimi ndo nalolitegemea. Yaani kama ni nyumba ile ni nguzo.
Hivi nikuulize swali. Kimfano mimi nikisema kuanzia leo ukitaka kuingia shambani kwako usikanyage mashamba yangu, utaingiaje shambani kwako? Utapae?
Bwana Kimbudu, huo utakuwa ni utata na ukorofi, kwa sababu na taratibu za hiki kijiji kinafahamika kwamba kunakuwa na njia za uchochoro na kunakuwa na mipaka. Sasa unaposema nisiingie shambani kwangu kisa shamba lako, huo unakuwa ni wadui Bwana Kimbudu.
Ah. Unamaanisha kumbe hautaki, si ndio? Basi sawa. Sawa. Mimi naenda.
Ah, aisee. Sio kila kitu kile kwa mwali, vitu vingine vinakulwa kwa kungwi. Shana tu hapa.
Haikuwa rahisi, ila maamuzi niliyochukua ni magumu, ila kwangu mimi naona yananifaa. Tutusa siwezi kuwa naye tena. Tutusa kanifanyia vitu vya ajabu sana. Tutusa kanifanyia mambo mabaya sana Tutusa. Kwa simtaki tena Tutusa kwenye moyo wangu, nishamfuta. Sitaki tena kuwa naye kaka.
Mbona ni maamuzi magumu sana uliyoyachukua ndugu yangu. Tutusa anakupenda sana, tena sana.
Siri ya chumba haijuae kitanda, na siwezi nikakusumilia mengi. Haya mengine yaache apite kaka.
Sawa kaka, mimi siwezi kuingilia mapenzi yenu na mapenzi hayaingiliwi. Ila kaka, nimekumbuka yule mdada tuliokuwa tunasemea chizi, kumbe sio chizi, ni mtu ana akili yake timamu. Leo nimemkuta barabarani juani akilalamika njaa inamuuma. Nikampa msaada, nikayafika naye hadi hapa nyumbani, nikampa chakula akala. Alipomaliza kula akaondoka na safari yake.
Yule mdada ambaye tulikuwa tunasema chizi yule.
Huyo tuliokuwa tunasemea sisi chizi, kumbe sio chizi ndugu yangu.
Kumbe umemkuta mtaani tena umemchukua umemleta nyumbani.
Nimemkuta barabarani juani akilalamika njaa inamuuma. Ndio hiyo.
Ila we ndugu yangu, hizo huruma zako zitakuponza, zitakutokea puani. Hivi inakuwaje unamchukua mtu usiomjua unamleta tena hadi nyumbani, tena mtu mwenyewe ukiangalia hali yake jinsi alivyo vile, akikufia ndani mwako humu?
Ila ndugu yangu, binadamu kusaidiana, huwezi jua.
Ndugu yangu, utateketea. Usipende kuokota watu usiowajua na kuwaleta nyumbani. Sawa?
Sawa ndugu yangu, lakini binadamu ni kusaidiana, huwezi jua kesho anakusaidia yeye.
Sawa, lakini utajua mwenyewe. Lakini mimi nishakwambia tu kumchukua mtu from there kumleta nyumbani ambao humjui mwenyewe. Ah, utajua mwenyewe.
Mjomba, mimi nimekuja. Shida yangu kubwa ni kupata umaarufu. Vijana wenzangu wote mtaani hapa wapo juu sana, ni matajiri, ila mimi kama unavyoniona sina pakula, sina pakulala. Kwa hiyo nimekuja mjomba, unisaidie.
Sawa mjomba. Hakuna aliyekuja na shida hapa nikashindwa kumfanikishia shida yake. Hivyo basi, uko tayari kupata msaada kutoka kwangu?
Mjomba, mpaka nimekuja hapa nipo tayari.
Nakuuliza mara ya pili, Uko tayari kupata msaada kutoka kwangu?
Niko tayari mjomba. Yaani kwa kila kitu mimi nipo tayari.
Basi kama uko tayari, kwa sasa tutakusaidia chochote. Hivyo basi unaweza ukaenda ukaja kesho nikakufanyia dawa.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Ya.
Haya, naenda.
Nenda uje kesho nikufanyie dawa.
Wewe dada. Vipi, mbona umelala kwenye nyumba yangu vipi?
Samahani kakaangu, nilikuwa nimechoka, nikaona bora nijipumzishe.
Utajipunzia kwenye nyumba ya watu ingali wenye nyumba hawapo.
Naomba nisamehe kakaangu, naomba nisamehe, naomba mimi naondoka.
Usiondoke kwanza hivi. Usiondoke kwanza. Ujue dada yangu ulichofanya sio kitu kizuri. Wangekuwa raia wengine wenye roho mbaya, wangekuitia mwizi au wangekupiga au wangekufanya kila kitu wanachokijua wao.
Nimekuelewa kakaangu, naomba unisamehe, haitojirudia tena.
Sawa.
Naomba niende.
Ila kwa vile mimi ni binadamu, nina moyo. Pia wewe ni msichana. Najua hadi unalala hapa hivi utakuwa umechoka na una usingizi. Sasa kama utojali nifungue mlango uingie ndani ili upumzike.
Nashukuru sana kakaangu, nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa, hamna shida.
Nashukuru.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu, usiogope.
Ao, ao, aye, aye, ao, ao.
Karibu. Karibu pumzike kitandani hapo.
Ninaamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Usiwe na wasiwasi dadangu. Lala kabisa upumzike. Jisikie huru.
Riziki atatoa kwa mafungu.
Safari yetu ni ndefu sana, ila hakuna budi kwa sababu mizimu imekuchagua. Hivyo basi usiwe muoga na uwe jasiri. Unauona ule mti? Ule mti unaitwa ulanga ukome. Majani yake ni dawa kwa wale wote wanaokufuatilia. Unaweza kwenda kuchuma yale majani. Safi sana. Safi. Tunaweza tukaendelea safari.
Samahani dadangu, mimi naitwa Ansi. Kwani unaitwa nani?
Naitwa Samara.
Ah, Samara. Samara, dadangu, kwani umetokea wapi? Maana ishakuwa mara ya pili nakutana nawe. Na leo hii upo ndani ya nyumba yangu. Kwani umetokea wapi?
Mimi ni mgeni katika mji huu. Nimetokea jijini Mbeya, nimekuja huku katika harakati tu za maisha.
Basi haina shida, pumzika. Au kama umechoka sana uende hata ukaoge ndio uje upumzike, ila utavyoona mwenyewe.
Hapana, haina haja.
Sawa basi, mimi naomba upumzike.
Asante.
Kumbe binti ni mzuri. Aisee, anaonekana amekosa matunzo tu. Na rangi yake ilivyokuwa black. Mwenyezi Mungu anajua kuumba. Hepo la ngono, hebu niache. Naanzaje kumpenda huyu? Lakini ni mzuri. Hapa kwa jinsi alivyo, na sababu ya kumbadilisha mavazi. Huyu anaonekana kakosa matunzo. Ngoja nikamnunulie nguo.
Iandae hiyo dawa. Kisha nenda kateke maji. Uje nikufanyie matambiko.
Hansi. Hansi.
Nani?
Sasa shida yako imeisha. Kila kitu kipo sawa. Hakutokuwa na shida yoyote. Hakuna cha mchawi wala kikaragosi wala kigagula atakaye kugusa. Maana nguvu zote umezishikilia wewe za chuma ulete. Kwa hiyo basi hakikisha unazingatia yale niliyokuambia na usije ukakosea. Maana ukikosea usije ukarudi tena kuniomba msamaha.
Sawa mganga, nimekuelewa. Nitakuwa makini kwa hilo. Na kuhusu sadaka ulioniambia, nitaileta wiki ijayo.
Unaweza ukanyanyuka ukaenda.
Asante.
Wewe unafuata nini hapa?
Si umekuja kwa mpenzi wangu au?
Mpenzi wako?
Eh.
Hilo neno mpenzi wangu nakwambia lishie leo hapa hapa. Mimi mpenzi wako wewe?
Wewe si Hansi mpenzi wangu au?
Mimi na wewe story ya mapenzi ishaisha. Mimi sio kama movie za Kikorea mapenzi kuendelea. Mimi mapenzi yangu mimi na wewe basi nishakwambia.
Kaa chini tuongee, maana haya mambo ni yanazungumzika.
Tunaongea nini mimi na wewe?
Wewe kaa chini tuongee. Hayo mambo mbona yanazungumzika?
Tunaongea nini mimi na wewe?
Wewe kaa chini unywe kinywaji chako tuongee.
Nakaa chini, lakini story ya mapenzi sitaki mimi na wewe, sawa?
Sawa, wewe kaa chini tuongee kwanza. Hilo mbona linazungumzika linaisha?
Ah, nakusikiliza.
Sasa Hansi, kwanza kunywa kinywaji chako. Kunywa kinywaji chako.
Hansi, usinywe.
Hansi, wewe nani?
Huyu ni rafiki yangu naishi naye humu ndani. Maana kutokana na mazingira niliyomkuta ndio maana naishi naye humu ndani.
Rafiki yako au malaya yako? Kumbe unanikataa mimi kwa ajili ya huyu malaya wako, si ndio?
Hivi wewe mpumbavu una akili kweli wewe?
Nina akili ndio. Wewe unanikataa mimi kwa ajili ya huyu malaya wako?
Huyo sio malaya, nishakwambia wewe.
Malaya.
Afu kama nani kwani?
Sasa nitakuonyesha wewe na huyo malaya wako.
Sawa, hata kama malaya wangu nataka nini?
Sasa huyo malaya wako nitamuonyesha.
Sawa, hata kama malaya wangu.
Ndio, mimi naondoka ila nitamuonyesha.
Ondoka! Vipi wewe?
Hansi,
Naam.
kwani yule ni nani yako?
Huyu ni ex wangu, niliachana naye muda sana, lakini bado ananifuatilia. Nishamwambia mimi sikutaki kwa ajili ya tabia vyake vya ajabu ajabu hivi, nikabidi kuachana naye, lakini bado ananifuatilia, ananiganda. Mimi simtaki wala simpendi.
Basi sawa,
Mbona imwaga tena?
ilikuwa sio salama kwako. Mimi naondoka.
Basi sawa, ngoja nifunge mlango nikusindikize.
Asante.
Ah, tunaweza kwenda.
Kijana, zoezi lako la kwanza limeisha. Hivyo basi kilichokuwepo inabidi utolewe mzukule. Ndani ya saba tatu nitakurudisha hai.
Sawa. Lakini mganga, utakaponiweka msukule, hakutatokea changamoto yoyote kwangu?
Hakuna changamoto yoyote. Niko makini sana kwa hili. Ondoa wasiwasi.
Sawa.
Ingia ndani. Chukua dawa.
Vipi dadangu, mbona umesimama tena?
Ah, mimi ningeona tu kakaangu ungerudia hapa ili mimi niweze kuendelea na safari yangu.
Lakini samani, kuna vitu nikuulize. Kwani unaishi wapi?
Kiukweli kakaangu, nisiwe muongo, mimi sina mahali pa kulala wala kula. Maisha yangu ni ya kutangatanga tu, kwa hiyo sina makazi maalum.
Sasa dadangu, kama kweli huna makazi ya kukaa, huna sehemu ya kula, ni heri bwana twende pale pale turudi tulikotoka pale. Ukaishi pale pale hadi mambo yako yatakapokuwa imekaa sawa sawa, utaondoka. Ila kwa sasa nachokuomba urudi pale pale ukae pale pale.
Ah, nilitegemea hilo kutoka kwako kakaangu. Nashukuru sana, maana maisha yangu yamekuwa ni ya kutangatanga tu. Nashukuru kwa msaada wako, nipo tayari kwa hilo, ila kuna kazi naenda kuifanya na kuahidi nitarudi haraka.
Lakini nachoomba kama unaenda huko uwahi kurudi, nataka uje tu tupike chakula cha mchana tule.
Basi sawa, baadaye.
Hamna shida. Haya.
Jini Thamara, najua kazi iliyokuleta hapa duniani. Ni wakati wa kuifanya kazi yako.
Najua kilichonileta katika ulimwengu huu. Nasubiri maelezo kutoka kwako na kuhakikishia nitafanya kazi kwa wakati.
Vizuri sana. Huyu ndio mtu wa kwanza naye, ndio mtu anayetakiwa kuanza kufa.
Nitaifanya kazi hii kwa wakati sahihi sana.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Naam mjomba. Karibu mjomba.
Asante mjomba.
Mbona kama uko sawa, una tatizo?
Kweli mjomba, siko sawa. Ile kazi ambayo ulinipa nilifuata masharti kama ulivyoniagiza. Nikanunua juisi nikampelekea, akagoma kabisa kunywa ile juisi, nikaondoka. Leo nimefika pale nimekuta kabisa katenga kinywaji chake pale, nikachukua nikatia ile dawa nikatikisa vizuri, nikamuita akaja. Akaichukua ile juisi ile anakunywa. Nyuma katokea mdada, kamwambia Hansi usinywe. Nikaja nikamuuliza Hansi, ananiambia yule ni mpenzi wake. Kwa maana hiyo, kwa inavyoonesha Hansi ananichukia mimi kwa sababu ya yule mwanamke mwingine. Mimi yule mpenzi wangu nampenda sana. Mjomba, naomba tu unisaidie, ikiwezekana yule mdada tumwadabishe mpaka amuone mpenzi wangu kituo cha polisi.
Okay mjomba. Ingia ndani, niletee kiungo changu hicho. Weka hapo chini.
Vipi mjomba?
Mjomba, hii ni vita kubwa sana. Hii ni vita ni kubwa, inamaanisha hii sio vita ya damu na nyama.
Mjomba, sijakuelewa yani.
Huyu dada uliyemuona sio binadamu wa kawaida. Huyu dada ni jini.
Jini? Ah, mjomba yule sio jini.
Sasa mimi si ndo mjombako?
Ndiyo.
Kama uniamini kwa hilo, basi sawa, mimi nitakuacha ujipambanie mwenyewe.
Hapana mjomba, basi naomba unisaidie kwa hili.
Hii vita sio unavyoifikiria wewe. Hii vita ngumu sana. Mara 10 upambane hata na familia yako, lakini sio hii vita.
Ah.
Hivyo basi unaweza ukaja kesho nikakusaidia. Unaweza ukaenda.
Sawa. Sawa mjomba, mimi naenda.
Nadhani maelekezo yote nilikupa kwenye simu. Hivyo basi haina haja kurudia tena maelekezo. Nimekuja hapa kwa ajili ya swala moja tu kuhusu shamba la Bwana Chitemo. Nahitaji kulipata lile shamba. Kwa maana hiyo namaanisha unisaidie nipate hata hatimiliki ya ile shamba. Hata kama yeye anayo hatimiliki yake. Nataka unisaidie na mimi niwe na ya kwangu. Ionekane nimenunua lile shamba. Maana lile shamba kama unavyojua, lile shamba lina uwezo wa kutoa mazao mengi sana hapa kijijini. Na isitoshe lile shamba lipo katikati ya kijiji, lipo katikati ya mashamba yangu. Hivyo basi Bwana Chitemo mara nyingi sana akitaka kuingia shambani kwangu, shambani kwake, huwa anatumia njia ya mashambani kwangu. Maana hata nikisema nilipize faini ya idadi ya nyayo anazotumia Bwana Chitemo kuingilia shambani kwake kupitia kwenye mashamba yangu, ni faini kubwa sana na hawezi akalipa. Ndio maana nataka nisaidie kuchukua lile shamba ili liwe kwenye miliki yangu. Kwa mpaka nimekuja hapa, nataka unisaidie hilo swala, kwa sababu nimekusaidia sana wewe, ambako mengi nimekusaidia. Hivyo basi kwa sasa ni zamu yako kunipatia msaada na mimi wa kulipata lile shamba. Sasa na wewe wako usinisaidie, kwa sababu nimekusaidia sana mimi.
Kwa hiyo umekuja kunitisha au umekuja kuniomba? Mimi na wewe ni kitu kimoja. Kama hati miliki mimi nitakupatia. Hata huyo kijana nilimpatia mimi hati miliki. Kwa hiyo nipe muda nilifanyie kazi.
Sawa, naamini utanisaidia hili swala.
Sawa.
Kenapa tak tidur lagi, ha?
Ni wewe Samara? Umejuaje kama niko hapa?
Kweli wewe ni mwanadamu mpumbavu sana. Haukujua kwamba wewe ulipo na mimi ndipo nilipo.
Sielewi Samara, unamaanisha nini?
Kila mtenda maovu ulipwa, na leo ndo siku yako ya maangamizi.
Hodi.
Karibu. Samaa umerudi?
Nimerudi.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu.
Karibu, karibu. Tupo watu wajumuika huko, tuwajumuika.
Habari ya kazi?
Oh, safi.
Naona pambana ndugu yangu.
Halo, kama unavyoona halo maisha bila kupambana. Karibu.
Asante bwana, lakini mzee wangu kwenye kumbukumbu zangu ili shamba lilikuwa ni la mzee Chitemo nakumbuka.
Ni kweli hujakosea. Ndio lenyewe. Ndio lenyewe ile shamba. Shamba hili bwana ameniuzia.
Jamaa atakuwa amefilisika kweli ndugu yangu. Hadi ameamua kuuza shamba tegemezi.
Na sio kufilisika. Mbona nimenunua kwa hela kubwa sana. Yaani hela nilonunua hii shamba. Halo, hela nyingi sana. Kwa hiyo hapo hamna cha kufilisika.
Sawa ndugu yangu, mimi ngoja nikuache uendelee kulima. Wewe endelea kupambana pambana bwana. Tutaonana Mungu akijalia.
Sawa bwana.
Sawa.
Poa.
Odi hapa. Odi wenyewe.
Oi.
Vipi mzee Chitemo?
Bwana panga tena rafiki yangu. Huyu kwema?
Hapa napanga bwana, ndo natoka shamba kama unavyoniona.
Najua wewe una leo hela vitafuno umeenda kufukua miogo shamba.
Sasa ndugu yangu kilichonipitisha hapa?
Najua ni miguu.
Bwana, silikuwa na shamba pale katikati ya mashamba ya mzee Kimbudu pale.
Ya, na shamba langu pale ndio katikati ya Kimbudu.
Vipi ile shamba unalima wewe?
Kuna mazao yangu pale hapo.
Mbona nimekuta mzee Kimbudu analima lile shamba?
Kimbudu?
Na kingine alichoniambia lile shamba kalinunua.
Huyu Kimbudu kuna kitu ananitafuta sasa kakipata. Nashukuru kwa taarifa. Ngoja mimi niende huko.
Sawa ndugu yangu, mimi ngoja niondoke.
Sawa.
Ili usije kanitaja huko.
Sawa. Ashura.
Abe.
Kia. Mimi naenda shamba mara moja ila usiondoke mpaka nirudi.
Sawa kaka, nilikuwa nataka nikuuza miogo kule chini.
Nimesema ngoja mpaka nirudi. Sawa?
Sawa.
Yaani huyu mzee ndio shamba langu kalima kwa ukubwa huu. Hivi mtu gani asiyekuwa na mtu gani asiyeridhika? Yaani mashamba yote hayo ya kwake, lakini bado hiki kidogo nachokipata mimi anakitaka. Afu si kaenda wapi?
Hivyo Kimbudu, hivyo unanitafuta nini mimi? Eh?
Hiyo ndio salamu. Ninavyojua mimi, siku zote mtu akifika kwenye mji wa mtu anaanza na salamu ndo anaongea shida yake. Okay. Unaweza kuelezea shida yako. Najua salamu kwako ni kazi.
Ule mzukule shambani kwangu ni wa nani?
Msukule? Kama umeona huo msukule, nadhani anatafuta chakula. Kwa kama chakula, mwache atafute ili ajipatie riziki.
Alafu una matatizo gani? Unatangazia watu kwamba mimi shamba nimekuuzia wewe, unaenda unalima hadi watu wanakuona. Hivyo unataka nini kwangu wewe?
Unakumbuka maneno yangu? Nilikwambia lile shamba nitalipata kwa namna yoyote ile, na ndicho nilichokifanya.
Sasa kwa hili umetangaza vita rasmi, utafurahi nikija. Pumbavu.
Karibu sana.
Ah, asante.
Karibu.
Asante ndio. Za saizi.
Salama za nyumbani?
Ah, namshukuru Mungu za hapa nyumbani.
Safi tu ulipotoka.
Ah, ni kwema ila sio kwema sana bwana mjumbe. Mi bwana, matatizo yangu kidogo na bwana Kimbudu. Kuna shamba langu moja la kule bondeni nimepakana naye. Ana mashamba yake yamezunguluka, mimi langu likopo katikati pale. Yule bwana alikuja nyumbani akanambia kwamba lile shamba nimuuzie. Mimi nikamwambia mimi shamba siwezi kukuuzia. Katika mashamba yote ili shamba mimi ndo nalitegemea kufanya linanipa mavuno kuliko shamba aina lolote. Sasa naye akanambia kwamba lile shamba kama uniuzii mimi nitalichukua kwa gharama aina yoyote. Mimi nilijua tu ni vitisho, siku nikampotezea. Mara kidogo kuna ndugu yangu mmoja hivi rafiki yangu akaja akanambia, bwana, shambani pale nimemwona Kimbudu analima. Ikabidi mimi nitoke haraka haraka niende kule shambani. Nimefika shamba, nafika pale nakuta ulime, yani umelimwa tu. Bwana Kimbudu yule akawa kashaondoka. Umeona? Kuangalia angalia mle nikakutana na kitu la ajabu, si mzukule si nini, najua serikali yenyewe huwa muamini hivyo. Lakini tufanye kwamba akalima akawa katoka. Mimi nikabidi nionyeshe moja kwa moja hadi kwake. Nikafika kwa bwana Kimbudu. Nikamwambia Kimbudu, mbona ulichokifanya sio kizuri? Kwa nini utoke uende shambani kwangu ukalime wakati shamba lile ni la kwangu na nina hati nalo miliki? Kwa nini ulime? Umeona? Kimbudu akanipa maneno yani sio mazuri, kwamba akajiamini sana, yeye anaweza akafanya chochote kwenye kijiji, yani hivyo. Kwa mimi sasa nilichokaa nikafikiria kwamba nije kwanza kwenye ngazi za serikali, ndio maana nimekuja hapa bwana mjumbe, unisaidie, tatizo langu ndio hilo.
Sawa. Ila pole sana.
Asante.
Alichokifanya sio kizuri. Mimi nitaenda kwa Kimbudu.
Sawa.
Nitaenda nitamueleza. Anachokuja anachoniambia basi nitakuja kukueleza.
Sawa. Mimi nimeona nianzie hapa ili tusije tukafikishana mbali na yeye kuliko mambo mengine yakatokea. Ndio maana nikaona bora nije hapa kwanza ili nikwambie haya maswala.
Sawa.
Basi sawa.
Haya, karibu.
Haya, mimi nashukuru kwa hilo.
Haya, karibu tupo.
Haya.
Mganga, mbona bado nipo hivi?
Haya sio makubaliano yetu. Ulinipa wiki 3 tu. Mbona mpaka sasa hivi bado nipo hivi?
Hakuna haja ya kuogopa kijana. Vijana kama nyinyi wazembe huwa ndio nawatumia kwenye mafanikio yangu. Na kuanzia sasa nitaenda kukuzika rasmi na kuwa mzukule wangu kwenye himaya yangu.
Mganga nisamee mganga. Nisamee hata nirudi nyumbani.
Kwa hilo haliwezekani na uwezo ukatoka kwenye hii himaya.
Niruhusu niende hata nyumbani mganga.
Kwa hilo haliwezekani. Hiki ni chakula chako. Unaweza ukaingia ndani ukala.
Da, leo nashukuru sana rafiki yangu.
Ndio.
Vipi lakini mipangilio?
Hapa kwema, tunamshukuru Mungu ndugu yangu.
Yangu kila siku nakuja hapa sikaribishwa hata na shemeji, wewe tu wewe tu. Maisha mpaka lini?
Mashemeji wenyewe bwana. Kama unavyowajua. Leo hapo hivi kesho hivi. Mimi kana bora niishi single peke yangu ndugu yangu.
Alikuwa mchongo huyo.
Kwa mchongo kabisa, analeta session.
Sawa. Sasa bwana,
Ndio.
ile taarifa ulionipa siku ile nilifuatilia. Nilitoka pale siku ile nikaenda hadi shamba. Sasa nikamtafuta shamba la juu, shamba la chini, sijamuona. Lakini yule mwamba kalima, yani kama shamba lake. Yani kalima lieneo hilo.
Wewe nilikwambia jamani, nimemwacha anaendelea kulima.
Haye, haye, ao, ao, haye, haye, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu Tumegeuza dunia ni uwanja wa